Gharama kidogo ni bei gani zote kwa jumla hizi?
Mimi siongeagi uongo. Jumla ni 180,000. So hela nyingi sana, wala sitaki kusani, jumla vyote hivi 180,000. Namshukuru sana William wa Simba ndo kaninunulia. Kaniambia leo unataka kitu gani? Nikamwambia nataka cheni. Tuliwekeana ahadi na William. Simba isipochukua kombe nitakununulia cheni. Katoa 180,000 kaninunulia hizi cheni.
Umeanza kuvaa cheni, ni vitu vyako au umeamua tu?
Ni vitu ambavyo maisha yangu waga navipenda. Nilikuwa sina hela tu ya kununua cheni. Namshukuru William katoa 180,000 kaninunulia cheni. Mungu ambariki. Hapa sasa hivi nimependeza. Nilikuwa naonekana mzee, sasa hivi naonekana kijana. This is Diamond Platinum baby man. Papu.
Ushakuwa Diamond sasa hivi.
Mimi ni zaidi ya Diamond Platinum. Ukiongelea zaidi ya Diamond, mimi ni zaidi ya Diamond. Yaani mimi ninachotaka niwaambieni watu, mimi maisha yangu yote sitaisahau Yanga na Simba. Yanga na Simba zimenipa umaarufu mkubwa mpaka sasa hivi sifanye kazi na kula hela tu.
Mambo yalikuwa mengi sana weekend na mpaka sasa hivi mambo ni mengi. Unauzungumziaje mchezo wa Berkane na Simba, hasa Simba kupoteza ubingwa tena akiwa nyumbani?
Tukija kwenye ushabiki wa mpira wa Yanga na Simba na tukija kwenye swala la kiserikali, hapo naongelea vitu viwili. Siko umenielewa? Naanza na swala la kiserikali. Serikali, yani serikali ni mimi na wewe wote, hata wana Yanga wote ni serikali. Kwamba tumepoteza kitu cha muhimu. Ili kombe lingekaa Tanzania, alafu sisi wana Yanga tungesahau yale maumivu, Tanzania ingeweza kuhesabika kwamba ni nchi ambayo kisoka imeendelea. Ili kombe lina thamani kubwa, lingekaa Tanzania, ndugu yangu, wabunge watukufu na waheshimiwa wetu wangejivunia kwamba sisi utawala wetu tulichukua kombe. Hii bahati ambayo ameipata Simba, usio kafikia ataipata. Hii ni kama bahati, kwa kuwa sisi kisoka Afrika bado tuko chini. Ukiangalia uwekezaji wa Mwarabu Berkane na uwekezaji wa Simba tofauti. Uwekezaji wa Berkane ni bilioni 100, uwekezaji wa Simba ni bilioni 7. Kwa hiyo ina maana kama Simba imefika fainali kwenye shirikisho, wasije wakasema eti tutakuja tena. Hii inaweza ikapiga miaka 20 tena. Kwa hiyo ina maana kwamba upande wa kiserikali tumepoteza kitu cha muhimu. Tumepoteza kitu cha muhimu. Yaani tumepoteza kitu cha muhimu. Viongozi wa serikali wanaopenda maendeleo wameumia sana. Ila tukija kwenye upande wa kitimu, sisi wana Yanga tungesema kwamba Simba achukue ile kombe. Upande wa kishabiki Simba wangetuzomea, wangetufanya vitu vibaya, wangekuja pale Jangwani wakalipitisha wakatumwagia michanga, wangesema huo ni utani wa jadi. Kwa hiyo upande wa kitimu wana Yanga tumefurahi sana Simba kutolewa. Tumefurahi sana na tumeenjoy na mpaka tumekunywa kahawa Jangwani. Huo ni upande wa kinini? Wa kitimu. So kusema wakina Ally Kamwe, wakina injinia au washabiki wa Yanga ni kwamba wamefurahi au wanafurahi kwamba Simba asichukue ile kombe. Tunachosababisha sisi tufurahi Simba asichukue ni kwamba washabiki wa Simba akili zao za utani wa jadi wangekuja wakatuvimbia. Hicho ndio kisababisha sisi Yanga tusifurahi. Lakini Yanga tulivyo wazalendo, na Simba angekuwa ni mzalendo kwamba angechukua ile kombe asingeongea chochote. Sisi na Yanga tungekuwa na Simba tungesema alichukue. Lakini Simba angechukua ile kombe, tunawajua makoro, wangekuja Jangwani, wangekunya kinyesi kabisa, wangepiga pale Jangwani. Yaani ile rangi ya Jangwani ile yani sio tusi. Narudia tena, Simba wangelichukua ile kombe, wangesema utani wa jadi, wangeenda wakanyata kinyesi, au ngoja nitumie Kiswahili kizuri, tope. Wangekuja wakatupiga pale pale Jangwani. Na Simba na Yanga ingechezwa, wangekuja na kombe lile, wangetufanya vitu vibaya, wangefanya yani wangetufanya, alafu pale tungetaka kushtaki wangesema utani wa jadi. Serikali isingeingilia hili swala. Kwa hiyo sisi wana Yanga tumefurahi, sio kusema tumefurahi kwamba Simba isichukue kombe. Tuna pande hizi mbili wana Yanga. Upande tumeumia, Tanzania yetu haijachukua nini? Maendeleo. Lakini upande wa kipili tumeumia kwa kuwa shabiki wa Simba mnazo akili. Wangekuza kutuchamba, wangetufanyia vitu vya ajabu ajabu, wangefanya yani mtu kama mimi, washabiki wa Simba wangekuja kumshika mke wangu mashavu, ningesema oh, utani wa jadi. Kwa hiyo upande wa kiserikali wana Yanga tumeumia. Upande wa kiserikali tumeumia, lakini upande wa kitimu tunasema alhamdulillah, ngoja feli mtu.
Umeona malalamiko mitandaoni ni mengi, wana Simba wanalalamika maamuzi ya refa na vitu vingine vingi, labda una neno gani hapo?
Hakuna mwana Simba yoyote, hakuna shabiki wa Simba wala Yanga yoyote aliyojifunzia urefa.
Hakuna mshabiki aliyojifunzia urefa. Kila mtu ana kazi yake. Refa ana kazi yake. Kwa hiyo refa yeye ajui, sisi hatujui refa kama ni kweli amemuonea au hajamuonea. Kama kuna mshabiki yote wa Simba ameenda kujifunzia urefa, yule ndo atakuwa yuko kwenye sahihi, lakini kila mtu anataka awe refa. Mimi naona refa amefanya kazi yake. Naona kama refa kakosea, kumbe yuko sahihi. Kuna siku nyingine mshabiki, mchezaji wa yoyote anaweza akashika mikono nyuma, mpira ukamgonga, alafu refa akasema, sisi tukasema penalty, kumbe nilivyokuja kufuatilia sheria, kumbe mtu akifanya hivi mkono ukimgonga hakuna nini? Hakuna penalty wala hajaunawa. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba marefa waliochezesha wako sahihi au hawapo sahihi. Ila nataka niwaambieni washabiki wa Simba na Yanga, hakuna mtu aliyojifunzia urefa. Refa ana cheti chake, refa kajifunza, refa kapambana. Kwa hiyo refa akifanya kazi yake tusiingilie. Sisi tunaona kama oh sijui nini na nini, lakini hamna anayejua kwamba refa kafanya vizuri au hajafanya vizuri. Wewe mshabiki wa Yanga, naona kazi yako ya bodaboda. Unaweza ukawa mkono huu, sisi tukasema mpumbavu, kumbe uko kwenye mkono wako. Sisi ambao tujui pikipiki tunaona oh huyu bodaboda ndio kaingia, kumbe wewe uko kwenye sahihi yako. Sio kama umenielewa hapo? Mimi zamani nilivyokuwa naona mabodaboda wanatembea katikati ya gari ziko huku ziko huku, yeye anatembea katikati, nilikuwa naona hawana akili. Waliokuwa huku pembeni naona ndio mabodaboda wako akili, kumbe ambaye yuko katikati ya gari ndio yuko sahihi. Sasa marefa wanachokifanya, wanafanya kazi yao, sisi washabiki hatujajifunzia urefa. Mimi naona refa yuko sahihi, au naweza nikasema kwamba hilo swali ulioniuliza liko nje ya uwezo wangu, siwezi kulijibu kisahihi. Ya.
Nadhani pia umeona wamesema kwamba refa hatafika mwezi wa 12. Umeona na hiyo mchungaji wa Simba amesema hivyo, labda una lolote ya kusema kwamba atapoteza maisha kwa namna yoyote ile?
Ni hasira zake. Kwa kifupi, hata angelikuwa mimi ningekuwa na hasira. Mchungaji nampongeza na kusema kwamba mchungaji yuko sahihi kwa hasira zake. Kwa hasira zake, kwa timu yake mbovu. Kwa hiyo mchungaji naweza kusema ni hasira, lazima awe na hasira, yuko sahihi, anaipenda timu. Lakini mchungaji hawezi kufa, anaoua ni Mungu. Kwa kuwa Mungu yeye ndio muuaji, hata kama mtu amemloga Mungu ndio anaruhusu. Gari ikikugonga ni sababu. Kwa hiyo Mungu akipenda atakufa, lakini Mungu asipopenda afi. Lakini mchungaji namsupport kwa kuwa mchungaji ana hasira kuona timu yake haichukui nini? Ubingwa. Unajua Simba wanachojivunia ni kwamba wanaangalia kati ya Simba na Berkane. Simba ni 36, Simba ni kubwa kwa miaka, lakini Berkane ni kubwa kwa hela. Kwa hiyo tofautisha hela na umri. Mtu sasa hivi ana miaka 50, wewe umezaliwa na miaka 5, unamiliki madola, huyu amiliki dola, nani mkubwa? Mwenye hela ni mkubwa. Kwa hiyo Simba hawezi kujifananisha na Almasi. Wale wanaweza wakatoka hapa wakaenda Barcelona wakaomba ushauri na kocha wa Barcelona au na wachezaji wa Barcelona. Wote Simba na nani Berkane. Yani ni vitu viwili tofauti, ndio maana Simba kaingia kibati. Tukija tukaangalia Berkane, bosi wao ni makamu wa rais wa CAF. Bosi wao ni tajiri wa pili duniani kwa hela, anamiliki mabilioni matilioni. Sasa Mo mwenyewe bado ni mtu baili baili, bado hana uwezo hata wa kulipa wachezaji bei vizuri. Sasa watu wapi? Kwa hiyo Simba alikuwa na 100% ya kufungwa.
Tufanyeje ili kombe la CAF lolote lile, Confederation au Champions League iweze kubaki kwenye timu za Tanzania?
Ni kupambana na kumwomba Mungu. Ni kupambana kila timu Simba na Yanga. Kabla sijakujibu, naweza nikasema mpaka hapa tulipofikia, Watanzania wajui na walijue hapa tulipofikia Watanzania, mpaka Simba kucheza fainali shirikisho na Yanga kucheza fainali shirikisho, sio kwa nguvu ya timu, ni kwa nguvu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama aliyosema kila goli nanunua na kuwatii vijana nguvu, kila timu akaitia nguvu mpaka tukafikia hapa, ni kwa ajili ya mama. Ina maana kwamba Mheshimiwa Rais akizidi kuwekeza kila goli akasema sio milioni 5 ni milioni 50, na akasema sajili, na kila timu ikasajili, tukaungama tukawa kitu hiki kimoja, tukapambana, tukasajili wachezaji wakubwa kama Aziz Ki, kama tulivyo hapo, tuna uhakika wa kuchukua makombe ya CAF. Lakini sio kwa mimi napata hasara mo huyo, mimi Simba sielewi, Simba inanitia hasara, hapo bado unazidi kuishusha ligi. Lakini mtu kama GSM unaona Yanga alikuwa inabidi aende nusu klabu bingwa, alimbomoa Mamelodi Sundowns, goli likakataliwa na ndi refa huyu huyu. Lakini mimi siwezi kumlaumu refa kwa kuwa mimi sijui mchezo. Kwa hiyo ina maana kwamba cha kufanya, narudieni tena, klabu mbili za Simba na Yanga zimeungana na serikali kusogea mbele. Mheshimiwa Rais kwa mfuko wake yeye, sio kwa mfuko wa serikali, kwa mfuko wake yeye ameamua Kila goli alinunue milioni 5. Unavyoendelea nawekeza ili kuona anafanyeje, ananunua na nini Afrika mbele. Na Mheshimiwa Rais kashanuilia japo hatujaona. Sita staafu bila kuleta kombe la Afcon, au kama sio la Afcon, ya makombe ya CAF ya kwenye maklabu. Kwa hiyo tuzidi kupambana, tupate wafadhili, tuungamane matajiri. Kama Mo hana hela, akubali matajiri waongezeke, wachange hela, waende wakamnunua hata mchezaji, sio anunue mchezaji aliyofukuzwa, waende wakavunje mikataba ya wachezaji wakubwa kama Mayele hapa alipofikia, waende wakavunje mkataba Simba, wamlete pale, akitaka milioni 900 wamlipe, ili twende tukachukue nini makombe ya CAF. Lakini bila hivyo tutakuwa tunafika robo nusu. Lakini hayo yote niliyosema JCM kaishayafanya. Ndio maana sasa hivi wachezaji ambao tunasajili sasa hivi, sitaki kukwambia namba 10 inayoletwa na injinia, sitaki kukwambia huyu mtu anatisha, sitaki kumsema anatokea wapi. Lakini sisi ndio Yanga kindakindaki kunwa kunwa tumeshaelewa. Hii namba 10 inayokuja, ndugu mwandishi wa habari, Aziz Ki mara 6.
Inatokea wapi hiyo kwa?
Sitaki kusema, lakini nimekuja kusikia fununu inatokea kule Morocco.
Inaitoa Morocco.
Mwarabu, lakini sitaki kusema, sina vidhibitisho, lakini tushapata siri. Hii namba 10 inayokuja ni shida.
Noma kabisa.
Aje ni hatari, Aziz Ki anasubiri.
Aziz Ki wangapi?
Aziz Ki 10. Yaani atakuwa anasaidiana na Chama pale kati. Nasikia na kuna kipa mwingine, huyu anatoka Kongo.
Kwani Chama bado yupo au anaondoka?
Chama ni sina funu kama anaondoka. Kwa hiyo tuwekeze, tusikubali kama mtu hajiwezi. Wakubali si mabosi wawe wengi, mmoja hajiwezi kwenye timu.